Tumejifunza kwa habari ya jinsi ya kupokea mafanikio, jinsi gani tunapokea mafanikio au jinsi gani tunapokea zile ahadi za Mungu. Awali ya yote tulijifunza kwamba sisi tunarithi zile baraka za Ibrahim, na tukaona jinsi ambavyo baraka za Ibrahim ya kwamba kumbe zimejaa utajiri, hazina majuto ndani yake. Maana yake ni kwamba hazina masharti, hazina migandamizo, hazina huzuni ndani yake. Lakini sasa ni jinsi gani tunazipokea hizo baraka za Ibrahim? Ni jinsi gani tunapokea hizo baraka kutoka kwa Mungu? Ni jinsi gani yamkini tumepita katika migandamizo mingi, yamkini tumepita katika manyanyaso mengi, yamkini tumepita kwa sitofahamu. Yaani tunaishi katika maisha ambayo tunastahili kupata baraka, lakini zile baraka bado hatujazipata bado. Na sasa tunafanyaje ili tuzipate? Na siku ya leo tukajifunza kwamba kumbe iko jinsi ya kupeleka. Tukasoma katika kitabu cha Isaya. Ukisoma katika Isaya 41 yule mstari wa 21 unaona wito wa Mungu ambao anatuita, anatuelekeza ya kwamba leteni hoja zenu zenye nguvu ili mpate kupata majibu, tupate majawabu kulingana na zile hoja zetu. Maana yake ni kwamba tunapeleka mahitaji yetu, tunapeleka shida zetu, tunapeleka kitu gani kinatukwamisha, wapi tumekwama, tuna shida gani, tunahitaji nini. Kwa hiyo yeye ametueleza katika ahadi yake, katika neno lake ya kwamba tupeleke hoja zenye nguvu. Maana yake ni hoja zile ambazo zinasimama katika ahadi yake, kwamba Mungu ulituahidia kitu fulani, Mungu ulituahidia haya na yale, Mungu ulituahidia mafanikio, Mungu ulituahidia kustawi, lakini tumefika mahala sisi mafanikio hatuna. Tumefika mahala ulituahidia afya, lakini tumefika mahala afya yetu imekuwa ni migogoro. Mungu ulituahidia kupata kazi, asiyefanya kazi ina asili, lakini tumefika mahala tumekwama. Sasa tunapelekaje zile hoja? Tunafanyaje? Mungu wetu anasema ya kwamba leteni hoja zenu. Kwa hiyo tumeisoma katika Isaya 41 mstari wa 21 la kwamba leteni hoja zenu ili mpate kujibiwa na Bwana. Lakini sio hilo tu, tukajifunza tena kwamba na tunapopeleka hoja inahitaji kuwa na maarifa, inahitaji kuwa na hekima, inahitaji kuwa na uelewa, ufahamu. Tukajifunza, tukasoma kutoka katika kitabu cha Mithali, Mithali 2 ile mstari wa 6 ambayo inasema ya kwamba Bwana ndiye awapae hekima, maarifa na ufahamu. Ya kwamba mtu anapopeleka zile hoja ni shuti anauelewa juu ya neno, ya kwamba hiyo ahadi anayoipeleka, anayoidai, kile anachokidai, hiyo hoja anayoisema anaipata wapi? Katika neno la Mungu. Kwa hiyo neno la Mungu ndio reference ya kile kitu ambacho tunakipeleka kwa Bwana, ndio hoja tunayoipeleka kwa Bwana. Lakini pia lazima awe na hekima. Hekima maana yake ni kutenda kwa wakati sahihi, kwa wakati unaofaa, kwa nafasi sahihi na kwa mtu sahihi. Kwa hiyo wakati gani wa kupeleka na namna gani ya kupeleka na muda wa kupeleka na maombi ya aina ipi unayopeleka mbele za Mungu ni vitu ambavyo pia vinaambatana na kupeleka maombi kwa Bwana, kwamba tunavyopeleka tunapeleka kwa njia sahihi ili kuweza kupokea. Lakini pia ukisoma katika Filipi 4 mstari wa 19 inatueleza kwamba Mungu ndiye anayetupa uhitaji wetu. Kwa hiyo tunayo haki kamili kulingana na ahadi za Mungu. Mungu ametuumba ili tumiliki na kutawala. Mungu ametuumba ili tuweze kustawi. Ametuleta duniani ili tuweze kupata mafanikio. Na ni haki yetu sasa kuyadai yale mafanikio ambayo Mungu alituahidia. Lakini kwa nafasi hiyo sasa nachukua nafasi hii kukaribisha kwamba mahali hapa Mount Zion, Kisota, kanisa la Mount Zion, tunayo maombi ya aina mbalimbali. Tuna maombi jinsi ya kujifunza jinsi ya kupeleka hoja mbele za Mungu. Tuna maombi jinsi ya kujifunza kupeleka na kudai zile ahadi ambazo Mungu alituahidia. Tuna maombi jinsi ya kupeleka maombi kwa ufahamu, kwa maombi kwa uelewa, lakini vile vile hekima ya kutuongoza kwamba na kwa kipindi gani cha kufanya hayo maombi. Nichukue nafasi hii kukaribisha kwamba karibu sana tujumuike pamoja ili tuweze kufanya maombi kwa pamoja. Kwa namna hiyo tutajikuta kwamba yale ambayo tumekwama, yale ambayo tumekuwa tukiomba mara kwa mara tujapokea, Mungu wetu atafanya, kwa sababu palipo na wawili watatu Mungu anakuwa katikati yetu. Mungu akubariki sana. Karibu tuungane kwa pamoja.